Nyamai, sasa wewe unajua ndio senior wetu. Hawa vijana, kuna vijana hapa wa kutoka Kitui South. How are you going to support them so that they can realize the aspirations they have? You can support them in what they are doing.
Thank you very much, Your Excellency, for this extremely important program that you have decided to personally push it and ensure that our youth benefit. As leaders and as a Member of Parliament for Kitui South, I would like to give you total assurance that we are going to make sure that the beneficiaries who have benefited today take the businesses that they are presented very seriously. Those who have not been given this information or those who have not known what this is all about, we'll make sure that they get in the next programs that you have mentioned. Also, in the work that we do in the CDF projects, for those who can make it, we are also going to make sure that slowly by slowly, we make sure that they succeed. I would like to thank you so much. We believe in your dream. You are not going to do it alone. When you speak, we pick it up and we roll with it. Thank you, Your Excellency.
Aya, Bwana Mwalyo. Wewe ni mmoja wa kamati ya bunge ambao tumefanya kazi pamoja na wewe kwa hii program.
Asante.
Na kamati yako ndio imetusaidia katika mambo ya public participation na kudesign hii program na kupitisha pesa yake kule bunge.
Asante.
Ungependa kuwaambia hawa vijana mambo gani?
Asante Bwana Rais. Kwanza nataka munisikize. Najua pesa imeingia kwa simu, so you are excited. Hebu sikizeni. Hii pesa tulianza kuzizungumzia kama miaka 2 imepita, ambayo tumeketi pamoja na ministry ambayo ni ya cooperatives pamoja na MSEA ambaye inaongozwa na PS Susan, na tumezungumza na tukatrain vijana, tukachukua samples ya constituencies kama 10, tukakaa na vijana tukawatrain vile ambayo mtatumia hizi pesa, na kitu ambayo ni ya maana ni ya kwamba hii ni capital ambaye mumepewa sasa, ili kwamba muweze kufanya hiyo, mwanze hiyo biashara, na hiyo biashara yako ikinawiri, watakuja, kutakuwa na supervisor kwa kila kikundi ambayo atakuwa attached to, ili kwamba aone hiyo pesa sio ya kutumia, ni ya biashara.
Iko kitu.
Nataka niwaambie, unaweza kuanza kwa hiyo kidogo, siku zijao uwe ni biashara kubwa, kwa sababu watu wanaanza kidogo kidogo na wanaenda mbali. Kwa hivyo mashauri yangu ni ya kwamba tumieni pesa vizuri, na hii pesa itawasaidia na mtaona matunda. Kitu nataka kushukuru Rais, unajua sasa wewe umecreate employment ya vijana karibu milioni 100, 100,000 umecreate employment, kwa sababu hiyo pesa ambayo hawa vijana wataenda kuanza kazi, wataandika wengine ambao watakuwa pia wanadepend na wao.
Asante.
Kwa hivyo tumeshukuru sana kwa kazi nzuri ambayo umefanya.
Thank you very much.
Mungu akubariki sana.
Thank you, thank you, thank you very much. My brother Mutuse kutoka kule Makueni.
Yes, sir. Pale Kibwezi West.
Tuko na waungwana hapa wa kutoka Makueni na wangetaka kusikia sauti ya Makueni. Tuko na program ambayo inafuata ya recognition of prior learning ile nimesema. Tuko na program ingine inafuata ya kuhakikisha kwamba we develop skills. Tuko na program ambayo itafuata ya access to government procurement opportunities. How are you going to work with the people of your constituency and Makueni in general to make sure that wale wame benefit from this program, the others benefit from the next program?
Asante sana Mheshimiwa Rais. Kwanza nataka nikushukuru kwa sababu tangu Kenya ipate uhuru, wewe ndio rais wa kwanza umekumbuka vijana kuwapatia pesa directly, kuwapatia pesa directly, kwa sababu watu wengi wanakuja na mastori, lakini pesa haifikii vijana. So hata tukiongea mambo yote lazima tukushukuru kwa sababu leo vijana wa Kenya wanapata pesa directly. Pili, unajua kwamba katika kaunti zetu za Makueni na hapa Machakos na Kitui umaskini umekuwa hali ya juu sana, na ni kwa sababu hiyo umaskini vijana wengine wetu hawakumaliza mashule vizuri, wengine hawakumaliza class 8, Wengine walienda form 1, pesa ikakatika kwa sababu wazazi hawakuwa na pesa, hawakumaliza standard 8. Na hapo wengine wakaanza kujifundisha huku nyumbani, wakawa mafundi. Kwa hivyo huu mpango umeleta wa recognition of prior learning, kufundisha watu wetu wakuwe mafundi, kwa sababu hakuna fundi ambaye hapati kazi kila siku ya kujitafutia familia yake. Pia mimi na CDF yangu nikiwa pale Kibwezi, tutaongeza kidogo pale kwa CDF ile ambao umetoa. Kama utatrain vijana 100, kwa sababu we ni rais pale kwangu Kibwezi, mimi kama mtu wako wa mkono nisukume pia vijana 50, na nitaomba wabunge wengine vile vile tufanye namna hiyo, ndio tuendeleze Kenya, Ukambani na Machakos. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante. Thank you. Bas, Mheshimiwa Kawaya, wewe pia ni mbunge wa kutoka sehemu hii. Hawa vijana wataenda kuanzisha biashara ndogo ndogo, mtawasaidia kwa njia gani kuzungumza na kaunti ili mambo ya leseni, mambo ya mahali ya kufanyia biashara, hawa vijana wasije wakasumbuliwa? How are you going to support them, Mheshimiwa?
Thank you, Your Excellency. And Your Excellency, first I want to thank you. Niseme mimi nimekuwa bunge kwa miaka 15 sasa. And I have served under different presidents. Na mimi sijaona rais ambaye amekuwa wa kudumu kama wewe, ambaye pia anakumbuka vijana. Second, niambia wa vijana hakuna pesa kidogo. People have grown very tiny businesses to be very, very powerful empires. It is not about how much money you have, but the strategy and the plan you have to grow that little money to where you want to take it. Commitment yangu kama mbunge ya kwanza ni kwamba mimi nitasaidiana na vijana wangu wa kule kutoka Mwala, na najua wale wabunge wengine watafanya hivyo, kwamba zile biashara zenu kidogo mnaanzisha tuwashike mkono. Leo kupitia kwa hii program, rais wetu ame create 1 million jobs. We want to help you so that you can also help us grow or create another 1 million jobs. Na sisi pia tutakuwa wa kuwatetea, ndio pia county governments ziweze kuwa haziwasumbui katika kufanya biashara zenu kidogo kidogo. We also want to encourage the county governments to go as digital as possible so that wakati mna access licenses zenu, hautalipa 5,000 kwenda kutafutana na license kwa ofisi. Wewe katika comfort ya mahali unatoka unaweza kuapply kwa leseni pale na uweze kulipia pale kidogo, na pia uweze kutumiwa leseni yako in a digital format. Kwa hayo mengi, wapi bwekse kidogo, wapi bwekse bwekse, wapi ile kakitu ingine?
Asante. Asante.
Ni fire si fire, ni noma si noma.
Haya, mimi nataka kujua kuna watu wamepata pesa kwa simu zao? Ala, pesa ishaingia kwa simu? Hebu nione wale pesa imeingia kwa ala. Ni sawa hiyo eh? Mi naona kumbe maneno iko, si ndio? Wacha kabla sijaitana, wacha nimpatie my friend CNN kutoka Mwingi.
Yes.
Bwana Mheshimiwa kutoka Mwingi, unajua pale katika bunge tukilete mapendekezo, kwa sababu nimeona vile vijana hawa kufikia sasa watapata pesa vijana 100,000 bilioni 5. Tutaleta tena mapendekezo bunge, mtusaidie kama tunaweza kupata bilioni 5 ingine tuwafaidi vijana wengine tena 100,000. Wewe utasemaje kuhusu hiyo mpango?
Your Excellency, I sit in Special Funds Committee, and this is an historical fund. We are going to support it. We even want to access and to give more youth this opportunity. Even if you ask for 10 billion, if we can afford as an economy, and it is going to the young people, we will fully support it in Parliament, Your Excellency. This is a very important program, and it is real. No corruption, nothing is happening midway. There are no cartels. It is direct and it is electronic.
Congratulations for what you have done, including your PS. Secondly, Your Excellency, for those 320 youth from Mwingi West who have gotten this fund, we are going to collaborate with Uwezo Fund and even Youth Enterprise Fund to supplement and to synergize what you have gotten today. And we can even add it to 100,000 for those who have gotten the funds today. So watoto wangu wa Mwingi West, tuko hapa na nawaona tuko hapa. We will work together and we will have a sitting to ensure whatever you have gotten today, it is going to be for the benefit for you, for today, tomorrow, and in the future. Asante sana.
Mpigie makofi mheshimiwa. Asante sana mheshimiwa.
Yes.
Wacha nimuite mbunge wetu wa kutoka Kangundo. Pale Kangundo kuna wafanyibiashara wengi. Nilikuwa Kangundo juzi. Utawajumuisha vijana hawa kwa njia gani mheshimiwa, ama uwajumuishe wale wengine hawakupata nafasi, ili tuweze wakati tunapanga inayofuata pia na wao wafaidike?
Thank you very much, His Excellency, and congratulations for the good job. Sisi kama Wakenya tunataka pesa, na wewe kama baba yetu unatupatia pesa. Tunataka rais kama wewe na udumu forever. Sisi kama kutoka pande ya Kangundo na Laja, Machakos, Makueni na Kitui, this is real for us. Congratulations, we are happy. If we can have more, continue bringing money to our youth and our youth will grow. Tunasema watu wa Kangundo wote, najua vijana karibu 300 hapa mumebahatika na hii mpango wa Nyota ya Rais, na sisi kama CDF tunaanzisha program ile yetu ya kutrain more youth na kupeana pesa kama baba wetu His Excellency William Samoei Ruto. Congratulations, Kenya isonge mbele, tuende fast forward. Dumu kabisa, His Excellency.
Asante sana.
Thank you.
Asante sana Bwana Muli. Thank you very much. Wa mwisho, wacha nimpatie huyu mrembo wetu, huyu Mrs. Mutinda. Yeye ni seneta mteule wa Nairobi, lakini anatoka Kitui, na nilimpatia nafasi ya kuteuliwa kwa chama ya UDA na ako hapa kusupport vijana wa kutoka Makueni. Mheshimiwa, in this program we have as many men as women. In fact, in this program the design is that 50% of the beneficiaries must be men, 50% must be women, because we want to make sure that we develop this progressively. As a woman senator, what are you going to do to enhance that, to make sure that all the other interventions in government are also shared equitably between our young men and our young women?
Shukran sana Bwana Rais Daktari William Ruto, kwanza kwa kunipa nafasi hii kupitia chama chetu, kwa sababu ni mimi ambaye kutoka jimbo la Eastern niko katika serikali kwa kiti cha seneta mteule. Nikushukuru sana kwa programu hii ya leo Bwana Rais, ambaye umetembea Kenya mzima wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe hautumi yoyote. Wewe mwenyewe uko pale kuhakikisha ya kwamba zile fedha zimefikia mayouth wetu, jambo ambalo tunakushukuru. Mimi kama seneta katika bunge la Seneti nitashirikiana na wabunge wenzangu kwa ile miswada ambayo tutakuwa tunapitisha kuhakikisha ya kwamba biashara zimekuwa na policies ambazo ni rahisi. Mimi kama mwanabiashara pia nitawa encourage my youth muensure ya kwamba mume increase ile market share yenyu mahali ambapo mtaanzia kwa udogo wenyu. Ile soko kidogo mtakuwa nayo, mzidi kuimarisha, izidi kuongezeka. La mwisho, tumesema, nimesikia wamegusa mambo ya warembo. Wamesema warembo nyinyi mmekuwa na tabia ya kuitisha fare. Mmekuwa na tabia ya kuitisha. Leo Nyota imekomesha mambo ya kuitisha fare. Sisi tumekemea, sisi kama wamama tumekemea mambo ya kuitisha fare. Tunafuata ile njia inayofaa, sisi tufanye biashara ili tuweze kusonga mbele. Si Mheshimiwa Rais ni bazenga, ni bazuu, ni mzito.
Kabisa.
Asante.
Moto si moto.
Asante.
Moto si moto. Mungu wabariki wakati wote, asanteni.
Asante. Basi mimi nataka nisikize kutoka kwa vijana. I want a beneficiary from two beneficiaries, a man and a lady from Machakos wakuje hapa. Nataka two beneficiaries from Kitui, mnaweza kufika hapa, and two beneficiaries from Makueni wakuje hapa. Kuja mrembo. Kale boy, relax hapo. Hello my dear. How are you? Unaitwa nani? Becky. How are you, Becky? Boss, ni aje? Very good. Haya Becky, come. Ehe. So, mpatie microphone. Becky, unaitwa?
Naitwa Becky. Becky Ndunda. I'm from Machakos, representing Mumbuni North.
Very good. Let me ask you, Becky.
Yes.
How did you